Kuna huu ugonjwa umekuwa ukitupata sisi ma Team Strong, na ni ugonjwa ambao hauna dawa, na ninataka ujisikize ama uende ujipime uangalie kama unaweza ukakuwa na huu ugonjwa. Nilikuwa natoa video vizuri, simu ikapigwa, hiyo part ikaenda, na nilikuwa nimeshachanganya hizo, nishaeka hizo vitu zote. Nilikuwa tunataka kushare na nyinyi nikiendelea kuzitengeneza, tukiongelea kuhusu huu ugonjwa ambao unatupatanga sisi kama Team Strong tukikuja huku, na ni ugonjwa mbaya sana kwa sababu hunanga dawa. Hiyo ni fermented cabbage, red cabbage na white cabbage, na nikachanganya na carrot, hiyo ni black seed, na nikaeka simsim seed, alafu nikarudi nikaeka sijui inaitangwa samak ama inaitwa nini, kitu kama hiyo. Na hizo zote ni vitu zenye utazipata hapa kwa nyumba, na unaweza ukajinunulia kama mimi, na unashindanga mkicomplain afya afya. Hii sasa unaijua yenye inaekangwa kwa salad, unaweza ukakoroga kama maji ukakunywa, uko na anemia. Anemia by the way, watu wengi wako na shida ya anemia, kukosa vitamin kwa mwili. So guys, huu ugonjwa ambao umekuwa ukitupata sisi kama Team Strong ni ugonjwa unaitwa jealousy. Jealousy ni ugonjwa ambao hauna dawa na hauwezi ukatibika mahali popote. Na ma Team Strong wengi tumekuwa na hii tabia, na wakati mwingine hata tukienda nyumbani tunaenda na hizi tabia, kwa sababu tunakaa na hizi tabia na zinaingia mpaka kwa mizizi, zinaingia kwa roho zetu na inakuwa ni ngumu. Ndio ufanyie mtu hasad ama ufanyie mtu evil eye. Nini inapelekeanga evil eye? Ni jealous. Wewe kuumwa na roho, kukua na wivu, kuona mtu mwingine pale akicheka na Waiguru, ukiona mtu akipewa kitu unakasirika, mtu akifanya kazi yake vizuri anakasirika, wewe unakuanga tu umekasirika, yaani hutakai kuona kitu kizuri kifanyikia huyo Team Strong mwenzako. Na hii kitu tumekuwa tukikaa nao ndani yetu mpaka tunaanza kuaffect watu ambao ni wa nje na ni wa mbali. Ukionanga hata kitu hapa kwa mtandao, kitu kizuri, ndio hiyo usharusha maneno, usharusha maneno, tear gas unarusha kila mahali. Hizo ni alama za una ugonjwa wa jealousy, na jealousy ni mbaya. Ndio unaona badala utumie wewe mtandao ama utumie hiyo network ya Waiguru ikusaidie, unapata unaendanga tuko kwa magroup saa zote ni kufanya tu vitu zenye kuongea na kutukana watu. Kwa sababu ni nini? Ni jealous. Utakai kuona kitu kizuri, hata mtu akipost kitu. Watu wengi wenye utukanana ni nani na kuongea vibaya ni ma Team Strong. Kwa sababu ya nini? Jealous. Jealousy si ati inaanzianga hapa kwa TikTok. Si ati tumeanzia jealous kwa TikTok, inaanzianga kwa nyumba, kwa marafiki, mpaka unailete sasa kwa mtandao officially. Hii ni tabia mbaya. Sawa? Na hii ni tabia tumekuwa nayo sisi kama ma Team Strong. Ukiona mwenzako akifanya kitu vizuri unaumwa. Ukiona mwenzako ameanza kutoa kakitu kake unaanza kulete kako. Yaani hii ni tabia tumekuwa nayo, na uwe Team Strong mumama, uwe mtoto, hii ni tabia yenye inatupatanga tu the moment tumeingia kwa hii kazi. Na watu wengi wanatoka na hiyo tabia na wanakuwa wenye kuaffect mpaka watu wao wa karibu. Ukianza kukua na jealousy, utaaffect watoto wako, uaffect masista zako, uaffect hata mamako aliyekuzaa juu ya hiyo jealousy. Utaonyesha watu mpaka hiyo cheni kivuti.